Msifu Yesu Kristo. Jubilei Iringa, imani, matumaini na mapendo. Wapendwa ndugu zangu katika Kristo, leo tukiwa hii Dominika ya 17 ya mwaka A wa Kanisa, tunakumbushwa kwamba kitu kimoja tu kinahitajika, nacho ni ufalme wa mbinguni. Tafuta mengine yote, lakini cha msingi kupita yote ni hiki kimoja, ufalme wa mbinguni. Katika maandiko matakatifu, ufalme wa mbinguni, Injili wengine wasema uzima wa milele, wengine ufalme wa Mungu au utakatifu. Ni kitu kile kile, kinahitajika kitu kimoja tu, uzima wa milele au ufalme wa mbinguni au ufalme wa Mungu au utakatifu. Kwa hiyo kinachohitajika namba moja ni nini? Ufalme wa, au kwa maneno rahisi unatakiwa utakatifu. Sasa ili utambue kwamba kinachohitajika ni hicho, unahitaji hekima itokayo juu, hekima ya kimungu. Bila hiyo unaweza usijue kipi kina nafasi kubwa zaidi kuliko kingine. Kwa hiyo ufalme wa mbinguni tunaupata kupitia hekima ya kimungu, hekima itokayo juu. Kama tunavyosoma katika somo la kwanza, Solomon ambaye aliulizwa na Mungu achague kitu kimoja ambacho angependa Mungu amsaidie, naye akaomba hekima ya kutawala, hekima ya kuwaongoza watu. Aliomba hekima. Aliomba hekima kwa sababu hekima hiyo, hekima yenyewe ndio Kristo mwenyewe. Kristo ni hekima, ni neno. Kwa hiyo aliomba kuwa na Kristo. Ukishakuwa na hekima, ukishakuwa na Kristo ndani mwako, umemaliza kila kitu. Sasa ukiunganisha na msalaba huu, kitu kimoja tu kinahitajika, ningeweza kusema kinahitajika msalaba. Ukishakuwa na msalaba umemaliza kila kitu. Kwa nini? Kwa sababu unapozungumzia msalaba unazungumzia upendo. Upendo kwa Mungu, upendo kwa jirani. Kwa hiyo tunazungumzia upendo kwa Mungu, ndo amri ile ya kwanza mpaka ya tatu, upendo kwa jirani. Kwa hizi mbao mbili. Na tulipokuwa tunapokea msalaba, wale waliokuwa wanajaribu kuelekezana walikuwa wanajaribu kuchora msalaba kupitia fimbo, kuonesha kwamba sisi Wakristo tunahitaji upendo kwa Mungu, namba moja. Namba mbili, upendo kwa jirani. Ndio tunatengeneza msalaba. Na ukishakuwa na upendo, ufalme wa Mungu ndio unaanza kuupata. Ufalme wa Mungu ndio kinahitajika kimoja tu, upendo kwa Mungu, upendo kwa jirani. Na huo ndio uzima wa milele, na huo ndio ufalme wa mbinguni au ufalme wa Mungu, na ndio utakatifu. Sasa katika Injili tumesikia, tunaambiwa ufalme wa Mungu umefanana na mifano mitatu, sio? Ufalme wa Mungu umefanana, ufalme wa Mungu umefanana hivyo. Lakini ufalme wa Mungu wenyewe ni nini? Hatupati kwenye Injili. Tunapata kitabu waraka wa Mtume Paulo kwa Warumi sura ya 14 aya 17. Warumi 14:17 inatuambia maana yake nini ufalme wa Mungu, ufalme wa mbinguni au uzima wa milele au utakatifu. Maana yake nini? Ufalme wa mbinguni tunavyosoma pale inasema hivi, si swala la kunywa na kula, bali ni haki, amani na furaha katika Roho Mtakatifu. Mambo mangapi? Haki, amani na furaha katika Roho Mtakatifu. Sasa ndo nazungumzia hivyo vitu vitatu, haki, amani na furaha, ambayo ina uhusiano na msalaba ambao ni upendo wa Mungu. Haki, amani na furaha. Haki katika maandiko matakatifu tunasikia Yosefu alikuwa mtu wa haki, ni kumcha Mungu, ni hofu ya Mungu. Ndivyo alivyokuwa Solomoni pia. Solomoni alikuwa na hofu ya Mungu, alikuwa anamuomba Mungu, na katika kusali, katika kumwogopa Mungu na kusali, ndipo alipopata ufunuo. Ndio hapo alipotokewa na Mungu akamwambia omba chochote.
Kwa hiyo maana yake haki ni kumwogopa Mungu. Amani ni kuepa sasa mabaya, kutokuwa na dhambi ni unakuwa na amani, kuepa ugomvi na watu, vita, vyote hivyo ni amani. Amani imegawanyika katika mchanganyo huo. Yaani unapokuwa una amani ndani mwako, huna shida na watu, una amani na jamii, una amani na nini, hiyo ndio amani. Furaha ndio ile aliyotuambia, kwa furaha akaenda akauza kila alichonacho, akanunua hazina iliyositirika ambayo ndio ufalme wa Mungu. Sasa sisi leo tunapokuwa katika nafasi hii ambapo tunapokea msalaba katika parokia yetu, tunataka kusema tumeona lulu nzuri, msalaba, ufalme wa Mungu, ambao tuko tayari kuacha chochote, kuuza chochote kwa ajili yake. Ambayo lulu nzuri hiyo ni nini? Upendo kwa Mungu, upendo kwa jirani, haki, amani na furaha katika Roho Mtakatifu. Katika hayo tunasema vingine vyote vipite. Vingine vyote tuko tayari kuviacha kwa ajili ya upendo kwa Mungu, upendo kwa jirani, kutenda haki, kumwogopa Mungu, kuishi kwa amani na kuwa na furaha. Na hii ili uelewe vizuri, unakuta somo la kwanza limezungumzia ufahamu. Solomon aliomba kuwa na ufahamu. Sisi tunapoelezea juu ya msalaba, tuna ishara yetu ya msalaba, sio jamani? Na ishara ya msalaba, madhehebu mengine huwa wanasema kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu bila kufanya ishara, sio? Lakini sisi tunafanya ishara, na ishara yetu unagusa kwenye paji la uso kwa jina la Baba, sio? Tufuate kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Sasa hapa kwenye paji la uso ndo kwenye ufahamu, kujua tu duniani kusudi gani? Tumjue Mungu, tumpende, tumtumikie, sio? Kwa hiyo hapa ndo kujua. Kwa hiyo Solomon aliomba kujua. Watu wangu wanaangamia kwa kukosa maarifa, hawajui. Solomon aliomba kujua. Kwa hiyo cha kwanza lazima kujua. Kama hujui, sio rahisi kupenda na wala sio rahisi kutumikia. Kwa hiyo sisi tumwige Solomon katika somo la kwanza, tuombe kujua. Ndio maana tutakuwa na semina ili tujue, kwa sababu kujua ndo mwanzo wa kupenda. Kama hujui huwezi kupenda, na kama hupendi huwezi kutumikia. Kwa hiyo ndio maana leo hii mahubiri, semina zitakazotolewa hapa zinalenga hicho kimoja, kwamba tujue. Tukishajua tupende, tukishapenda tutumikie. Ishara yetu inaanza na kujua, kupenda, kutumikia. Kujua tunaweka kwenye kichwa kwa sababu ndio kwenye ubongo kujua. Kifuani kwenye moyo ndio kwenye kupenda, alafu kutumikia mabega. Kwa hiyo lazima tujue siri ya msalaba. Tunasema silaha yetu ni msalaba. Kristo ndo kwa msalaba wake ameikomboa dunia, kwa upendo wake ameikomboa dunia. Kwa kujua, kupenda na kutumikia ameikomboa dunia. Kwa hiyo hicho ndo kitu cha msingi sana kwetu sisi. Ndio maana masomo ya leo yanatuambia ufalme wa Mungu umefanana na juu ya. Maana yake tuko tayari kuuza vyote tulivyo navyo kwa ajili ya kumjua Mungu, kumpenda na kumtumikia. Tupo tayari kuuza vyote tulivyo navyo kwa ajili ya haki, amani na furaha katika Roho Mtakatifu. Kwa hiyo hilo ndo neno kubwa na la msingi sana tunapofanya ziara hii ya msalaba na tunapofanya jubilei hizi. Maana tunataka kukumbuka lengo la Mungu kutuleta duniani. Kwenye katekisimu ya Jimbo la Iringa, swali la kwanza kabisa huwa linaulizwa, tu duniani kusudi gani? Jibu lake, tu duniani tumjue, tumpende, tumtumikie Mungu tupate kufika kwake mbinguni. Kwa hiyo tunatakiwa tumjue Mungu, tumpende, tumtumikie. Na yeye katupa kielelezo, alikuja kwa kutupa kielelezo cha kufa msalabani kwa sababu ya kutupenda sisi. Jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu akamtoa mwanae wa pekee ili kila mtu amwaminie asipotee. Hiyo tunasoma Injili ya Yohane sura 3 mstari wa 16. Mtakumbuka nilishawaambia hakuna kupenda bila kutoa. Mungu aliupenda ulimwengu akamtoa. Sisi tunampenda Kristo, tumejitoa. Kujitoa. Kujitoa na kutoa Ndio mambo ambayo yanahitajika hapa. Kujitoa, ujitoe nafsi yako, toa muda wako, usijibakize. Tunahimizwa kujitoa, kujitoa kwa ajili yake, na ndio kuuza kila ulichonacho. Unauza hata nafsi yako, unauza hata utu wako, unajiuza hata wewe mwenyewe kwa ajili ya upendo wa Kristo. Kujitoa, kuacha ubinafsi. Ndio maana katika mfano wa kwanza anasema ufalme wa mbingu unafanana na jiwe lililotupwa baharini, ambayo lilibeba wa kila aina, lakini wote wakabebwa. Baadaye, baada ya kuvua kabisa, ndo wasiofaa wanakwenda pembeni, wanaofaa wanaenda upande mwingine. Yaani kutokuwa na ubinafsi, kutokuwa na umimi, kujitoa, kujali wengine, kutokuwa na ubaguzi. Lakini kubwa zaidi katika kipindi hiki cha ziara ya msalaba ni kwamba tunataka tuuze yale ambayo tuyatoe yale ambayo hayafai, tubaki na upendo, tutoe chuki, tutoe kutokusamehe, tusameheane kama Kristo alivyokubali kutusamehe sisi akiwa msalabani, na sisi tusameheane. Mungu anatuvumilia na sisi tuvumiliane. Mungu anatupenda na sisi tupendane. Kwa hiyo kila unachofanyiwa na Mungu anakupa kielelezo ili na wewe ufanye vile vile. Tumebarikiwa ili tubariki, tumependwa ili tupende, tumetumikiwa ili tutumikie, hivyo hivyo. Kwa hiyo kikubwa kuliko yote, ndugu zanguni, kinahitajika kitu kimoja: ufalme wa mbinguni, uzima wa milele, utakatifu. Tutaupateje huo utakatifu? Tutaupata kwa kupenda, kwa kuiga Kristo aliyekuwa mfano wa kupenda. Kumpenda mtu yoyote, kunampenda kwa sababu kuu mbili. Tunampenda mtu kwa sababu kuu mbili. Sababu ya kwanza ni amri ya Mungu kupenda. Tumeambiwa amri kubwa kuliko zote ni amri ya upendo. Kwa hiyo tumeagizwa tupende. Yesu alisema pendaneni, ni agizo. Kwa hiyo tumelazimishwa, tumeamriwa tupendane. Kwa hiyo tunampenda mtu mwingine kwa sababu tumeamriwa kufanya hivyo. La pili, tunampenda mtu kwa sababu ni hitaji ya kila binadamu. Kila mmoja anahitaji upendo wako. Hakuna mtu ambaye hapendi kupendwa, sio? Kwa hiyo ukishajua kwamba kila mtu anahitaji kupendwa, basi ukikutana naye mpende. Usisite kumpenda kwa sababu Kristo alitupenda hivi tulivyo. Alitupenda na makasoro yetu hivi hivi. Vile ulivyo na kupenda tu, ametupenda hivi hivi. Kwa hiyo na sisi tupendane vile tulivyo. Na mfano wenyewe unataka kutuambia nini? Mabaya na mazuri yapo katika nafsi ya huyo huyo mtu mmoja. Kwa hiyo ukisema huyu mbaya ni mtoe, maana yake utamtoaje? Utatenganishaje? Ndio maana mfano wa kwanza kabisa wa ufalme wa Mungu alisema ufalme wa Mungu umefanana na mtu aliyepanda mbegu njema, baadaye adui akapanda magugu, ngano na magugu vikakuwa pamoja. Akasema tung'oe, akasema tusing'oe, kwa sababu wema na ubaya uko katika mtu yule yule. Mtu huyo huyo ni mwema, mtu huyo ni mbaya. Asubuhi mwema, jioni mbaya. Sasa acha viende pamoja. Tuvumiliane, tupendane, tusameheane. Tatizo letu kubwa, ndugu zangu, namalizia, ni kutokusameheana. Mungu anatusamehe na tunamwomba atusamehe, lakini sisi kusameheana tunakuwa wagumu sana. Msalaba huu, fundisho letu kubwa lingekuwa upendo na msamaha. Upendo na msamaha. Tusameheane. Tunasali hata katika Baba Yetu, tusamehe makosa yetu kama sisi tunawasamehe waliotukosea. Lakini sisi unakuta Wakristu tunakaa pamoja, tuko jumuiya moja, hatuongei, hatuelewani, tunagombana nini, hatuko tayari kusamehe. Lakini wakati huo tunamwomba Mungu atusamehe. Mungu anatuambia hawezi kusamehe kama sisi hatuwasamehe waliotukosea. Kinahitajika kitu kimoja, ufalme wa Mungu. Kinahitajika kitu kimoja, utakatifu. Hakuna utakatifu bila upendo, hakuna utakatifu bila msamaha. Kwa hiyo tumuombe Mungu leo ili atusaidie tupate ile hekima kama ya Solomon, kutambua kwamba bila msamaha hakuna utakatifu. Tutambue kwamba bila upendo hakuna utakatifu. Tuombe Mungu atujalie hiyo hekima ya kujua kutawala, kujua kuishi na watu, kuishi kwa msamaha, kuishi kwa upendo. Kwa kufanya hivyo, ziara yetu ya msalaba itakuwa na maana kubwa. Kama ziara hii tumeanza jana, leo, kesho tunamalizia na kukabidhi mtandika kesho kutwa. Kama haitatubadilisha katika wazo hilo la upendo na msamaha, basi tutakuwa ni kama tumepoteza muda.
Tutakuwa tumebaki ni wale wale. Inabidi tubadilike hasa katika mambo haya mawili. Kupenda, tupende kwa dhati kwa sababu ni amri, kwa sababu ni hitaji la watu, lakini pia tusameheane kwa sababu Mungu mwenyewe tunamuomba atusamehe na sisi tusameheane. Kwa kufanya hivyo, Mungu anatukuzwa na sisi tunaishi kwa amani, lakini si kwa amani tu, kwa furaha. Namalizia tunda la hekima aliyeiomba Solomani, tunda lake ni shukrani, na tunda la shukrani ni sala, na tunda la sala ni imani, na tunda la imani ni upendo. Tunda la upendo ni utumishi, na tunda la utumishi ni amani, na tunda la amani ni furaha. Tumsifu Yesu Kristo.